Mwaka 1990 Profesa Arthur J. Allison, huyu ni profesa wa parapsychologist katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Ni profesa wa mambo ya saikolojia kuhusu mwili wa mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, roho ya mwanadamu katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Alikuwa anafanya tafiti kuhusu usingizi na kifo ndani ya mwili wa mwanadamu, vinatokeaje vitu hivyo na vinakaa wapi? Profesa Arthur J. Allison akaja akagundua kwamba ili mtu aweze kulala usingizi inabidi ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu mule kuna kitu kinatolewa, alafu kile kitu kikishatolewa kinawekwa kando huko, ndio mtu analala. Na ili aweze kuamka yule mtu kutoka usingizini, inabidi kwamba ni lazima kile kitu kichukuliwe tena kule kando, kije kurudishwa ndani ya mwili, ndio mtu anaamka. Na kisiporudishwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja. Profesa akaja akajua ya kwamba ili mtu aweze kulala kuna kitu kinatolewa ndani ya mwili kinawekwa kando, ndo analala. Na ili aweze kuamka ni lazima kirudishwe tena ndani ya mwili, ndo anaamka, na kisiporudishwa anakuwa amekufa moja kwa moja. Lakini hicho kitu chenyewe mpaka dakika hii ya sasa hivi hawajakijua ni kitu gani. Katika kongamano la wanasayansi lililofanyika nchini Misri mwaka 1990 alihudhuria profesa, akapewa nafasi ya kuzungumza. Akaona ni wakati wa muafaka niiambie dunia jinsi usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Aliposimama akawaambia kwamba ili mtu aweze kulala kuna kitu mule ndani kinatolewa, alafu kinawekwa kando huko, ndo mtu analala usingizi. Na ili aweze kuamka kile kitu ni lazima kichukuliwe kule kando, kirudishwe tena ndani ya mwili, ndio mtu anaamka. Na kisiporudishwa ndo anakuwa amekufa moja kwa moja akiwa usingizini. Wasomi wa Qur'ani wakanyosha kidole, wakamwambia ya kwamba jambo hili unalolisema kuhusu usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, jambo hili sisi Waislamu si geni kwetu, sisi tunalijua ilitokea karne ya 7. Akashtuka. Wewe unakuja kujua leo karne ya 20, miaka 1400 imeshapita. Jambo hilo si tunalijua. Kitabu chetu kitakatifu Al-Qur'an imekwishaeleza usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Hawakumchelewesha, wakamletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, wakamfunulia katika sura ya 39 surati Zumar, katika aya ya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamutu fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna. Sadaqa Allahu al-azim. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayezitakabadhi roho za viumbe wakati wa kufa kwao, anazizuia, hazirudishi tena katika kiwiliwili, ndio wanakuwa wamekufa wale moja kwa moja. Wallati lam tamutu fi manamiha, na zile roho za watu ambao wapo usingizini wamelala, nazo pia anazitakabadhi, anazizuia. Fayumsiku allati qadha alaiha almauta, anazizuia moja kwa moja zile roho ambazo zimehukumiwa kufa, lakini wapo usingizini, zimetakabadhiwa zile roho, lakini wamekwisha hukumiwa kufa, zile hazirudishwi, ndio wanakuwa wamekufa moja kwa moja wakiwa usingizini.
Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na anazirejesha roho ambazo wapo usingizini wamelala, lakini wakati wa kufa kwao bado zile zinarejeshwa ili wapate kuufikia ule muda wao uliopangwa kufa, wapate kufa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, bila shaka katika haya kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye kufikiri. Wakampa, walimsomea ile Qur'ani katika matini yake ya Kiarabu, na huu ndio utukufu wa Qur'ani, ndio ubingwa wa Qur'ani. Ni kitabu ambacho kinapatikana maneno yake katika lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu, Kiarabu cha Kikuraishi. Na ile Qur'ani kubakia na lugha yake mama inakuwa ni moja katika namna ya ulinzi aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuiwekea ile Qur'ani, kuwazuia watu wasiipotoshe ile Qur'ani. Moja katika namna ya ulinzi uliowekwa ndani ya Qur'ani ni kubakia ile Qur'ani na lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Vitabu vile vingine vyote, Taurati, Zaburi na Injili na vinginevyo, leo uwezo ukaniletea katika zile lugha zake mama zilizoteremshiwa vitabu hivyo. Vitabu hivyo vimebakia katika tafsiri tu za lugha mbalimbali, na kila mwaka kunatolewa tafsiri mpya, na kila tafsiri moja ya mwaka mmoja inakuwa tofauti na tafsiri ya mwaka uliopita. Vinazidi kuwa mbali mno na ule umwanzo wake, ukweli wake, uthibiti wake katika version yake moja, katika lugha yake mama. Na vitabu hivyo vyote vingine, hata zile lugha zenyewe zingine zimepotea katika dunia, hazisemwi. Qur'ani haina kitu kama hicho. Huu ndio utukufu wa Qur'ani. Ni kitabu ambacho kimebakia na ile lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wakamwonyesha profesa, akasoma pale ile tafsiri ya Qur'ani, akauliza, huyu Muhammad alikuwa daktari bingwa wa mambo ya kisaikolojia? Alikuwa ni daktari bingwa wa parapsychologist? Ambia huyu ni Mwarabu wa jangwani tu. Mwenyezi Mungu akamletea risala ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Akasema kitabu hiki lazima kitakuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na huyu awe ni lazima atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akawauliza, Muhammad baba yake jina lake nani? Akaambiwa Abdullah bin Abdul Muttalib. Akasema mimi jina langu ni Abdullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Profesa Abdullah J. Alson anafanya kazi nzuri sana Ulaya na Amerika. Ameshaandika vitabu vingi sana katika kuueleza Uislamu, kuieleza Qur'ani, kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitabu chake kimoja, kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameichukua, ameingiza katika kitabu chake hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i sinina, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifika umri wa miaka 7. Kwa nini miaka 7 aliyotamka Mtume? Mtume ametamka miaka 7. Kwa nini iwe miaka 7? Alikusanya maprofesa wote wana saikolojia, wakakaa wakaichunguza hadithi hii, wakaja kukuta ya kwamba Mtume amesema kweli. Miaka 7 ndiyo kipindi ambacho mwanadamu kwake akifika ndiyo kipindi cha utambuzi wa kujua mambo. Hapa hapa Mtume akasema pandikizwe swala huyo. Ndio maana unaona shule watoto darasa la kwanza wanaandikishwa wakifika umri wa miaka mingapi? Ni hadithi ya Mtume, ni maelekezo ya Mtume yani sallallahu alaihi wasallam. Akifika miaka 7 ndio kipindi cha utambuzi. Lakini kabla ya kuandikishwa shule miaka 7 kuna kuwa na nursery school. Anafanywa nini huyo? Anazoezwa shule ili ukifika ule wakati wa shule isiwe tabu. Kwa hiyo na hao pia, na kabla hawajafika miaka 7 wazoezwe msikiti, wazoezwe swala. Ule ukifika ule wakati wa kupandikizwa ile swala isiwe tabu kwao. Katika nchi kama Indonesia, Malaysia, Singapore, misikiti yao na zile sehemu za kucheza watoto inakuwa pale pale msikitini. Ile misikiti ina viwanja vikubwa sana, mabembea, nini, ghasia, vyote viko pale pale msikitini. Ikifika tu ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanaacha, wanakimbia, wanakwenda kuchukua udhu, wanaingia msikitini. Ni lazima tubadilike Waislamu. Ile michezo yote ile iko pale pale msikitini, katika viwanja pale. Msikiti una viwanja vikubwa, ili kuwazoeza msikiti, Kuwazoweza swala.